Ikiwa uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, wabunge, wawakilishi na madiwani umekaribia, baadhi ya majimbo kama jimbo la Chumbuni wamefanya mkutano wao wa mwisho wa kufunga kampeni jimboni hapo. Ufungaji huu wa kampeni ulisindikizwa na burudani mbalimbali huku wananchi wengi wakijitokeza kiwanjani hapo. Akizungumza na wananchi waliojitokeza kiwanjani hapo, mgeni rasmi wa ufungaji huu alikuwa ni Baraka Shamte. Amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi tarehe 28 kupiga kura kuchagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Tunataka tuhakikishe aliye mwana CCM kindakindaki, anayejitambua na anayekipenda chama, kitambulisho chako cha kupiga kura ukienzi, ukajitizame kwenye sanduku kama kipo, asije kuwa kakichukua panya. Sisi tuna kura nyingi za kupiga tofauti na wenzetu bara. Tunapiga kura ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tunapiga kura ya mwakilishi wa Zanzibar, tunapiga kura ya mbunge, tunapiga kura ya diwani. Naziona kura hizo? Tunatakiwa hizi zote tunapewa kwa awamu kwenda kupiga. Ukimaliza unatia alama vidole, unaongoza kurudi nyumbani. Katika kurudi usibabaike. Adui anaweza akakuzuia njiani akakufanya atakufanya ikaba tena kaniumiza.
Mgeni rasmi huyo hakuacha kuwakumbusha wananchi kutokuvaa sare ya chama siku ya kupiga kura.
Unatakiwa uende kituoni na kitambulisho chako usije ukakisahau nyumbani. Hamtakii tarehe 28 kuvaa sare. Tarehe 28 haivaliwi sare. Anatoka mtu nyumbani na nguo yake ya wastani na kitambulisho chake cha kupiga kura.
Mkutano huo wa mwisho jimboni hapo ulipata bahati ya kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali ambao nao walipata nafasi ya kusalimia wananchi na kuombea kura viongozi wa jimboni hapo.
Sisi Afrika Mashariki tunategemea sana kazi zetu, tunawategemea sana wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hatuwezi kutunga sheria, hatuwezi kupitisha itifaki ambazo zinaleta maendeleo kwenye nchi yetu bila kuwauliza wabunge wa Bunge la Jamhuri ama kuwashawishi au kuwaomba waweze kulegeza masuala fulani ili vitu kule viende na biashara zifanyike ndani ya nchi zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Pondeza ni kati ya waheshimiwa ambao wanatusaidia sana kazi zetu sisi za Afrika Mashariki.
Hatimaye muda ulifika na mgeni rasmi aliwapandisha jukwani mgombea ubunge wa jimbo la Chumbuni pamoja na mwakilishi wake pamoja na diwani pia.
Anapendeza. Mwembe Makumi nyie nishakuja kwenye semina nilikuwa nayo. Kijana mzuri tena msemaji mzuri katika baraza la wawakilishi. Kuna watu mule baraza la wawakilishi wengine kupiga makofi tu, lakini hichi chuma hakikubali, kinasimama kujenga hoja. Nimemsikia kwa masikio yangu. Hawa ndio wagombea. Sasa mtawapa kura? Mikono yenu nione.
Ndani ya shehia zetu za Chumbuni pia tumepata fursa hiyo, vijana, wazee wote wamepata fursa kwa mujibu wa shehia zilivyotajwa. Na waombeni, kama serikali ilitumia pesa bilioni 1 milioni 400 na laki 5 kwa hatua ile ya utekelezaji wa ilani, mara hii imeahidi itatekeleza kwa kasi zaidi kwenye eneo hilo. Ni fursa njema za ujasiriamali. Naomba tukichague chama chetu katika kuendeleza mema kwa wananchi wake. Lakini
Kuna mpango ndani ya ilani kuu, mwakilishi amesema kuna pesa ambazo za vijana, wanawake na watoto na walemavu, tutahakikisha tunazisimamia na ndani ya jimbo letu la Chumbuni linakuja. Lakini na habari moja ambayo kubwa si kubwa lakini mpya. Nimeshauriana na mwenzangu na viongozi wenzangu ndani ya jimbo letu la Chumbuni. Tunataka tunapopata kuingia madarakani kuanzia mwaka 2021, wazee wote ndani ya jimbo letu la Chumbuni wanaofikia miaka 50 wote tunawakatia bima ya afya na watatibiwa bure. CCM oye!
Tunaanzia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tutampa kura zote. Haya, tuna na Mheshimiwa mteule Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, tutampa kura zote. Tunamuombea kura Mheshimiwa mbunge Wa Chumbuni, Mheshimiwa Pondeza, mtampa? Tunamwombea kura Mheshimiwa mwakilishi Handsome Boy, mtoto mzuri, mtampa? Miraji. Haya, najiombea kura mimi mwenyewe. Jina langu Ambari Ujudi, kura za Chumbuni, wadi ya Chumbuni, mutanipa?